Yesu asifiwe. Semeni amina nzuri sana. Nafurahi kukuona wewe ambaye umefika na wewe unayetufuatilia kwenye TV yetu ya YouTube. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya. Mafundisho ya baraka, fundi mitambo sauti bado kidogo. Mafundisho ya baraka ambayo watu wengi yamekuwa yakiwasaidia. Amen. Leo tuna somo linaloitwa hatua kuu za kurudisha viwango vya kiroho. Hatua kuu za kurudisha viwango vya kiroho. Asante sana. Hatua kuu ambazo zinarudisha viwango vya kiroho vya kumpendeza Mungu. Kama unataka kurudi kwenye viwango vinavyotakiwa, tunazo hatua tano tutakazo survey leo. Hatua tano. Kulingana na muda wangu, naomba nifanye summary ya somo hili. Amen. Na baada ya hapa tutaingia uwanjani kwa ajili ya mkutano wetu unaoendelea hapa kanisani. Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa 8 hadi Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa 23. Tutakaa hapo. Kati ya makala iliyoandikwa kitaaluma sana kwa kuzingatia malezi ya kiroho ni moja ya kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza na wa Pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaanza na mazingira ya kitabu, mwandishi ni nani, kimeandikwa lini na vitu gani. Sitakuwa na muda huo wa kufanya survey kwa ajili ya mazingira, ila naomba niende moja kwa moja. Hii makala ndiyo imepangilia sana viwango vya kiroho vya kumpendeza Mungu. Andika makala hii, kitabu hiki, somo hili ndilo limepangilia sana viwango vya kiroho vya kumpendeza Mungu. Amen. Ni somo jipya ambalo sijawahi kulihubiri live hivi, lakini nimekuwa nikihubiri na ninaliandikia kitabu kwa ajili ya kupata kila moja apate advantage kwa ajili ya kuelewa namna gani unaweza ukampendeza Mungu. Wafalme wa Pili 22, tuanze na mistari mitatu kwanza, mstari wa 8 mpaka wa 10, tusome hapo. Tusome hapo. Biblia inasema, naye Hilkia kuhani mkuu akamwambia Shafani mwandishi, nimekiona kitabu. Neno hilo nimekiona kitabu ni neno kubwa sana. Nimekiona, sema nimekiona nini? Kitabu kilikuwa kionekani, viwango vilikuwa vimepotea kiasi ambacho kitabu cha Torati kilipotea. Ndivyo ambavyo leo maeneo mengi ya washirika hawasomi Biblia, hawana viwango. Hata tunapotangaza maombi ili warudi kwenye viwango, wanagoma, na hawagomi kwa kusema hapana, wanakubali, lakini utendaji unakuwa hamna. Naomba unisikilize sana. Roho Mtakatifu amenizuia leo kulala. Nilikuwa natamani sana nilale nipumzike. Nasikia Hali inakuja ya nguvu kwamba inuka, anza maombi kwa ajili ya kujiandaa na ibada ya kesho. Sikiliza vizuri. Naye Hilkia kuhani mkuu akamwambia Shafani mwandishi, nimekiona kitabu cha Torati katika nyumba ya Bwana. Hilkia akampa Shafani kile kitabu, naye akakisoma. Shafani mwandishi akamwendea mfalme, akamletea mfalme habari tena, akasema, watumishi wako wamezitoa zile fedha zilizoonekana ndani ya nyumba, nao wamewakabidhi wafanyakazi wanaosimamia nyumba ya Bwana. Mstari wa 10, kisha Shafani mwandishi akamwambia mfalme akasema, Hilkia kuhani amenipa kitabu. Shafani akakisoma mbele ya mfalme. Ukiendelea anaongea jinsi ilivyochukua muda wa kusoma kile kitabu kuanzia asubuhi mpaka jioni, jua linazama, watu wanasikiliza Mungu anachosema nao. Hivyo ni viwango. Haleluya. Hapa tuna mambo mawili tunayoenda nayo. Moja, nimekiona kitabu cha Torati. Pili, Shafani alipokea kitabu na kusoma mbele ya mfalme. Mambo haya ndiyo tunayoenda nayo na yamesimama kama utangulizi wa somo letu kulingana na kanuni za homiletics. Amen. Hapa tuna hatua tano za kurudisha viwango. Kurudisha nini? Viwango. Na huu mstari tuliosoma wa 8 mpaka wa 10 unaongea kiwango namba 1 cha kanisa, kiwango cha kiroho kinachompendeza Mungu. Jambo namba 1 ni kupanga ratiba ya kusoma Biblia. Kupanga ratiba ya kusoma neno la Mungu. Kama unajua kusoma na kuandika, lazima urudi kwenye viwango vinavyotakiwa ili umpendeze Mungu, kwa sababu wakati wa maombi ni wewe unaongea na Mungu, lakini wakati wa kusoma neno lake ni Mungu anaongea na wewe. Amen. Hakuna mazungumzo ambayo huwa yanafanyika kwa mtu mmoja, kwamba tumekutana wawili, mmoja akaongea, mwingine akanyamaza tu bila hata kujibu. Lazima kuna wote wawili lazima wazungumze. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi, kama kesho tunapoanza maombi ya siku 21, hapo ni sisi tunaongea na nani? Na Mungu. Lakini unaposoma neno la Mungu au unapojifunza neno la Mungu, pale ni Mungu anaongea na wewe. Kama unanielewa, nisikie ukisema amina kubwa kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaonielewa wapige makofi mazuri na vigeregere kwa Yesu. Makofi mazuri na vigeregere kwa Yesu. Kiwango cha kwanza ni kurudi kwenye maandiko, kulirudisha kanisa kwenye Biblia. Kazi kubwa tuliyo nayo sasa ni kulirudisha kanisa kwenye viwango vyake. Kanisa sehemu kubwa, asilimia kubwa kabisa, 89 limetoka kwenye viwango.